Kampuni inayofanya utafiti na uchimbaji wa madini ya dhahabu Shanta Mining Company Limited kwenye machimbo ya Sambaru wilayani Ikungi mkoani Singida imeamriwa kuondoka mara moja kwenye eneo hilo la machimbo kutokana na kushindwa kuwalipa fidia wananchi pamoja na kuwepo kwa usiri mkubwa wa mikataba ya shughuli zao. Maamuzi hayo yamefikiwa kwenye mkutano wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi lililofanyika mwishoni mwa wiki kwenye ukumbi wa mikutano ya halmashauri hiyo.
Mliwaandaaje hawa watu huku kwenye halmashauri? Leo natushauri halmashauri, wakati wanaenda kukosea, kabla hawajakosea mjatupa ushauri. Tunakosea ndio mnaanza kutupa ushauri. Hawa wachimbaji wadogo inawezekana pia mimi sitaki kuingia kule, lakini taratibu zifuatwe.
Ninachosikitika mimi, ameitambua serikali kuu kupata mrabaha sijui na nini wa mabilioni ya pesa, lakini inakotoka utafiti unakofanyika hawapati hata kitu. Watakuja kupata eti baada ya mtu kuanza kuchimba. Sisi tunasema hivi kwenye halmashauri ya wilaya Ikungi, kwa sababu ipo kwa mujibu wa sheria, ifike mahali wale watu waondoke, kwa sababu hawana faida kwetu.
Anifafanulie na tueleze mrahaba unalipwa kwa wakati gani na kwa nini, na asilimia 0.3 inalipwa kwa ajili ya nini?
Akitoa ufafanuzi juu ya mgogoro kati ya wachimbaji wadogo na kampuni ya Shanta, kamishna msaidizi wa madini kanda ya kati Sostenes Masola amesema maeneo yanayomilikiwa na kampuni hiyo yalishavamiwa kuanzia mwaka 2011, 2012, 2014 na 2015, wakati mwakilishi wa kampuni ya Shanta Elisante Kanuya ameweka bayana kwamba tangu mwaka 2011 mpaka sasa kampuni ya Shanta imeshatumia dola milioni 5 kwa ajili ya kuweka sawa miundombinu yake.